Na hizo biashara ni mnataka kushare biashara moja au
Kuna vitu unajua unaweza kufanya kazi alafu vitu vyenu kuna baadhi vikawa vinashirikiana. Kwa hiyo in one or another mnabidi mconnect. Yeah.
yeye anaimba?
I sing too.
Ehe.
Yeah, nimemtengenezea nguo nyingi sana. So yeah.
Umeweka
Kuna vitu vingi. Yani I see you're trying to dig in but stop.
Vipi lakini ngoma mpya, kwa sababu tulihamia kwenye kuimba na hatujasikia chochote sasa.
Nime shoot my two videos ziko tayari, ninasubiri tu wakati muafaka nitoe, kwa sababu pia nina mpango wa kutoa my EP. Kwa hiyo nimeachia swala zima management. Kwa hiyo ikishanipa go ahead mtaona. So mashabiki, yeah, this year.
This year.
So mashabiki wangu tu wakae tu wawe ready. Kuna vitu vizuri sana vina.
Mashabiki watatamani kusikia comment yako kuhusu Zuchu kwa sababu ni msanii mpya wa kike.
Yeah.
Unamkomentia?
Zuchu is super talented. Zuchu is definitely one of my favorite Tanzanian singers wa kike. She's good, she is talented, anafanya kazi sana kwa bidii, anajituma. It's all love here. Yeah.
Bado umetisha sana.
Asante.
Sio mkataba tena. Hii wewe inakufanya ujisikiaje?
Najisikia vizuri sana na pia nafarijika. Unajua mpaka kampuni ikiamua kuendelea kufanya kazi na wewe, especially kama umefika nao mwaka wa tatu, means wanakiona unachokifanya na wanaki appreciate na wanakukubali sana. So nashukuru sana kampuni yangu ya Prima Afro. Imekuwa ni familia ambayo imenikuza mimi pia ki brand na imenisaidia sana.
Hamisa, mama mtoto, mama watoto, mwimbaji lakini anafanya madili mengine.
Yeah.
Unawezaje kubalance muda wako? Na kingine unawezaje kumaintain vile ulivyo kimuonekano mpaka kwenye umaarufu wako squad?
Kwanza kabisa mimi nina muda special kwa ajili ya watoto wangu. Watoto wangu lazima wanione kila siku, nikae nao kila siku, niwasaidie homework kila siku. Na pia na management yangu ambayo inapanga especially kuanzia kwenye kazi na deals nyingine. Kwa hiyo nakuwa naambiwa kabisa muda huu unatakiwa ufanye hichi, muda huu unatakiwa ufanye hichi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa hilo, kwa sababu wamekuwa wanafanya maisha yangu yawe rahisi sana. So yeah, kila kitu kinaenda kwa timetable, ndio maana unaweza kuona muda fulani hivi haionekani nimesign deals, nafika na naonekana nafanya hiki kingine. Kwa kila kitu kinaenda na timetable yake.
Wewe ni mama wa aina gani nyumbani?
Mimi ni mama bora kabisa. Definitely nadhani mtu yoyote ambaye ananifahamu mimi anajua kabisa kwamba kuna vitu vingi naweza nikakosea ama nikateleza katika maisha, lakini sio kwenye sekta ya umama. Yeah.
Kumaintain muonekano wako, kumaintain skendo, wewe hii unaiwezaje?
Kwa muonekano ni kitu tu cha kawaida kwa sababu nafikiria ndo nilivyoumbwa, yani ndo niko hivyo tu. And kuhusu skendo, mi sio mtu wa mambo mengi. Mi sinywi pombe, sio mtu sana wa kutoka out. Yani kuna vitu vingi sana ambavyo niko tofauti. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi sana mtu kupata skendo yangu mimi ambayo inakuwa ni ya ukweli huwa ni tabu. Ndio maana kila siku utakuta tu mtu anaongea kitu hichi, kesho kinakuwa kimepotea, kitakuja kitu kingine. So nashukuru Mwenyezi Mungu.
Tutarajie EP yako ama album mwaka huu kutoka kwenye muziki?
Tuko katika mchakato wa EP. Sadly siwezi kusema siku wala tarehe kwa sababu sijaruhusiwa bado, lakini hivi karibuni. Na mwenyewe I'm super excited. Tumesha shoot videos kama mbili, almost kila nyimbo katika EP imeshakamilika. So eventually tutatoa. Yeah.
Mimi nimefahamu mameneja wako watatu, Beatrice, Maxiloba, lakini sasa hivi kuna mwingine. Changamoto ni wewe, ni wao ama kuna makubaliano mmeshindwana?
Kwanza kabisa Beatrice alikuwa my PR, public relation, and Max was my manager.
Okay.
Unajua kwenye kila kitu, unajua kama kwenye kila kazi, so kwa, yani, kwenye kila kazi kuna changamoto zake na kuna mazuri yake, lakini I still love Beatrice, bado nampenda pia Maxi, lakini katika maisha mnafika stage kila mtu anabidi afanye vitu vingine. Kwa hiyo nao nipo na Dr. Ulimwengu. I was supposed to start working with Doctor kwa muda mrefu sana. So lakini muda ulikuwa haujafika bado, muda sasa hivi ndio umekuwa sahihi. Ni mtu poa sana, ni mzuri sana katika kazi yake. Yeah, so let's see how everything goes. Lakini kwa miezi kadhaa ambayo nimekuwa naye, he is surely the best. Yeah.
Tumekuona unafanya kazi na Tanasha.
Yeah.
Yes. Katika swala lako la HamisaMobetto na fashion inakuwa kiasi gani sasa hivi, na Tanasha mlianza kukutana wapi ili kuanza kufanya biashara?
Mobetto Styles inafanya vizuri sana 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 sana, yani sana zaidi ya mimi nilivyokuwa natarajia. Na watu wameipokea vizuri sana biashara yangu, nadhani kwa sababu watu wengi wananiamini katika uvaaji, kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi. And Tanasha ni mtu poa sana, tumekuwa tukiongea Sana and she's cool, good. Tunafanya vitu vingi sana especially kwenye mambo fulani vya kazi. Kadri siku ambazo zinazidi kwenda watu watazidi kujua zaidi. Yeah.
Shukran sana, lakini umevaa Yanga wakati wewe ni Simba.
Asante. Mimi ni Simba. I'm always going to be Simba, lakini yellow is one of my favorite colors. So ndio hivyo. Yeah, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Okay, so far unajisikiaje? Kwa sababu ni kitu ambacho pia inaongeza credit sana kwako. Wewe unajisikiaje kwanza?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri sana. Kampuni kukuamini na kupenda kazi yako ni jambo la heri. Kwa hiyo namshukuru pia Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Hamisa, nimeona leo umeintroduce new management na by the way last time nilisikia ulikuwa unafanya kazi na Max, lakini pia leo umeintroduce Dr. Ulimwengu as manager. Imekuwaje hapa katikati, kitu gani kimetokea?
Hakuna chochote, ni mkataba uliisha. Kwa hiyo kila mtu akaamua kufanya vitu vyake. I still love Max, lakini maisha unajua lazima waga yaendelee. Kwa hiyo tupo, yani tupo kwa sababu hata wakati nafanya kazi na Max, Dr. Ulimwengu kuna deals ambazo alikuwa ananiletea wakati tuko pale. Kwa hiyo hakuna ni shida yoyote, ni vitu tu poa.
Okay. Na nakufuatilia sana kwenye social media, especially Instagram, umekuwa ukiposti kuhusiana na kitu cha ambacho unaandika hatua. Nataka kusikia kuhusiana na kitu hatua.
Yeah.
Kitu gani kinaendelea?
Siwezi kusema sana, si ndio? Siwezi kusema sana kuhusu hatua kwa sasa, lakini kwa sababu ni manager.
Kwa nini umemuuliza kwanza manager?
Lakini ni watu watarajie vitu vingi sana. Ni jambo zuri, ni hatua nzuri sana, especially kwa sisi vijana, wanawake na wanaume, wasichana na wavulana, wategemee mambo mazuri sana kwa sababu unajua katika biashara kuna changamoto nyingi sana. So ukipewa sauti na ukiamua kushare kidogo chako na wengine ambao una uhakika kabisa wanaweza kufaidika nacho, ni jambo la heri. Kwa hiyo kila mtu akae tayari, more details zitazidi kutoka katika page yangu ya Instagram. Kwa hiyo kila mtu tu akae mkao wa kula.
Sio mbaya ukidokezea hata kidogo, labda ni mambo ya mziki au ni project ambayo kubwa inakuja kupitia hatua.
Roger, kasome caption Insta.
Okay, sawa. Last time niliwahi kusikia story kwamba Hamisa anataka kuretire mziki na ulitangaza kwamba mwisho wa siku utakuja kutangaza kwamba mimi naacha kabisa mziki kutokana na jinsi ambavyo watu wanakuattack sana kwenye social media. Ni hii plan ni kweli ipo kwamba Hamisa hata kujihusisha kwenye mambo ya mziki tena au nini?
Sijawahi kutangaza kama nataka kuacha mziki, lakini obviously kila chenye mwanzo kina mwisho, lakini kwa sasa bado nipo kwenye mziki. Napenda sana mziki, ni kwamba tu ratiba zangu zinaingiliana na muda wa kutoa mziki mpya bado haujapitishwa na management, lakini nyimbo ziko tayari. So once everything is ready, watu tu wakae wapokee kazi kama kawaida.
Lakini pia nimekuwa una tease kuhusiana na EP yako.
Yeah, everybody should stay tuned. Inakuja hivi karibuni.
When?
Soon.
Soon, lini sasa?
Yeah, ndo utajua ikifika. Nitakuita tena kama hapa utakuja.
Okay, swali la mwisho, swali la mwisho, swali la mwisho.
Bye, Roger.
Kitu gani ambacho pia hautaki mwanao wa kiume akifuate kutoka kwa baba yako?
Ah, bye. Bye, bye, bye.